طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, wa ba'd. Kwa munasaba huu wa aqd ya nikah ya ustadhi wetu al-Ustadh Sharif Abu Shakir hafidhahu Allah Ta'ala, ningependa kutoa nasaha chache tu kwa niaba ya shekhe wetu Abul Fadhl Qasim Mafuta Qasim hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye amepata udhuru wa safari kwa sababu ya msiba, lakini yeye ndiye alitakiwa aliendeleze jambo hili na kuliendesha, na hizi nasaha zilikuwa ni zake. Sasa tukatakiwa sisi kuzifanya kwa niaba yake kwa ufupi sana, kwa sababu huyu aliyeoa nadhunnu bihi khairan annahu min tullab alilm, tumdhania khairi sisi ni katika wanafunzi wa elimu ya kisheria, amepata faragha ya kusoma na kutaalamika hapa ndani ya nchi, lakini akaafikiwa kupata safari minha dirasia, akaenda al-Mamlaka al-Arabia Saudia fi al-Jami'ati al-Islamia, tena katika kulliyatul hadith akasoma. Tunamtarajia kwamba anayo maarifa ya kutosha katika dini yake, angalau kwa jambo la kusimamia familia yake na jambo la ndoa kwa ujumla. Ana maarifa hayo, walillahi alhamd, nadhunnu bihi khairan wa nahsabuhu kadhalik, wallahu hasibuhu. Anaweza akajitosheleza katika kusimamia nyumba yake kwa kutekeleza haki za wake zake na familia yake. Maarifa hayo yanaweza yakazidi pia mpaka akawafunza wenzie, hata wengine pia wanaweza wakajifunza kwake mambo hayo. Kadhalika mkewe ambaye amemuoa amelelewa katika mazingira mazuri tunayadhania hivyo, kuanzia wazazi wake na walezi wake min ahli sunnah wal jamaa, min as-salafiyin, na baadhi ya wazazi wake kama ammi zake tulionaye hapa ni katika wanafunzi wa hapa kwa muda mrefu, lakini amepata malezi chini ya walimu wa maahadi hii kwa muda mrefu katika kismu ya an-nisa upande wa mutafarrighati, mpaka amefikia kuhifadhi Qur'ani na durusi zingine nyingi, mihadharati mingi amehudhuria, kiasi ambacho tulimteua kuwa ni katika mabinti ambao ni walimu wetu wenye kutusaidia. Abu Anas yuko pale anafahamu zaidi, nadhani amepokonywa mwalimu wake muhimu sana, lakini tunadhani kwamba Abu Shakir yuko hapa na atamruhusu ahli yake kuendeleza gurudumu la da'wa kule kwa wanawake, kwa maana hato tunyima, tunadhania hivyo. Sasa pia binti tunadhani anajitambua kwa namna ya makuzi yake ya kinyumbani na ya kimadrasa. Sasa hatuna maneno mengi ya kusema kwa wanandoa hawa wawili zaidi ya kuombea dua, Allah wahifadhi katika ndoa yao, awabarikie wote wawili, iwe ni ndoa ya utulivu, ni ndoa ya masikizano, lakini iwe ni ndoa yenye kufuata misingi ya sheria za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kitabu cha Allah na sunna as-sahiha za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa wao walivyo, sihitaji kuwapa nasaha nyingi, ni kuwakumbusha tu. Kitu ambacho nitaongeza kwa leo bilkhusus, nataka nitoe nasaha fupi kwa mawalii al-awliya, watu ambao chini ya mikono yao pana vijana ambao wanastahiki kuoa au pana mabinti ambao wanastahiki kuolewa. Na maneno yangu yatamili sana kwa mawalii ambao chini ya mikono yao pana mabinti ambao washafikia umri wa kuolewa na wako tayari na wana vigezo vya kuolewa, na pengine waposi au waoaji wameshatangaza nia, pengine posa zimeshakuja mara kadhaa, akiposwa binti yako au ukhti yako au ammati yako na mfano wa hao katika watu wako ambao unaishi nao. Tayari ushaanza kuchokozwa na vijana, wazee wanatumwa tumwa kuleta maneno huko, au pengine kuna minong'ono unaipata kija msikitini, kwenye vikao vya kielimu, kwenye vikao vyetu vya mazungumzo, kwamba jamaa na vitu bwana, tayari bwana jamaa na matunda yashaiva huko. Watu wanaambiana, ala ndio wanao bwana. Nazungumza na watu hawa, mawalii hawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametupa sisi mawalii ambao tunamiliki mabinti katika majumba yetu, katupa muongozo na nasaha muhimu sana. Al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala, Abu Isa, katika jamii yake ameitaja riwaya min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. فالحديث حسنه العلامة الألباني رحمه الله تعالى والعلامة الوادعي رحمه الله تعالى katika إجابة السائل. Ni hadithun hasan. يقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إذا أتاكم من ترضون دينه، وفي بعض الألفاظ قال عليه الصلاة والسلام: إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. حديث عظيم. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia pindi atakapoposa kwenu nyinyi au pindi atakapowajilieni nyinyi yule ambaye mnaridhika na dini yake, dhu dinin, na mnaridhika na tabia yake, dhu akhlaqin, ana tabia na maadili mema. Akiposa kijana au mwanaume kama huyo, fazawiju, msiwe na mambo mengi, msiingie huku na kule, muozesheni muda wa kuwa ana dini na akhlaq. Kwa maana hiyo ndiyo salama, kumtoa binti yako ukamuozesha mtu mwenye dini na akhlaqi, hiyo ndiyo salama. Na usizuie hilo kwa hawa ya nafsi yako au kwa mambo uliyofikiria kwamba ni vigezo ukiacha haya. Kwa nini? Mtume alisema, anaeleza madhara na athari mbaya kwa wale ambao wanazuia kuwaoza mabinti zao kwa watu kama hawa. Faqala alayhi salatu wassalam, illa taf'alu, mkitofanya, kwa maana msipofanya hivyo, msipowaoza watu wenye dini hawa binti zenu, takun fitnatun fil ard, itatokea fitna katika ardhi, wa fasadun kabir, na ufisadi mkubwa. Na katika baadhi ya riwayati kaja aridh. Kuna maneno nimeyasoma yakisherehesha hadithi hii, maneno ya al-Allama Abdul Rauf Al-Munawi rahimahullahu ta'ala katika Faidhul Qadir, yapitieni maneno yake. Anasema akisherehesha hadithi, sehemu ya maneno hayo, in lam tuzawijuha illa min dhi malin au jahin farubbama yabqa aktharu rijalikum bila nisa wa aktharu nisaikum bila azwaj fayakthuru aliftitanu bizina وتقل العفة ويفشو الفساد وربما يلحق الأولياء عار، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Al-Allamatu Al-Munawi anasema ikiwa nyinyi Waislamu hamwaozeshi watoto wenu wa kike, mabinti zenu, isipokuwa tu watu wenye mali na watu wenye vyeo, mkawatizama matajiri, watu wenye vipato, wafanya biashara wakubwa, watu wenye kazi nzito nzito zenye mishahara minono, watu wa ofisi kubwa kubwa, wenyewe wanasema watu wa mageti meusi yale, ikawa nyinyi hamkutazama ila watu hao, au watu wenye vyeo wana nyadhifa kubwa kubwa katika serikali na maeneo mengine ya kazi, basi anasema rahimahullahu ta'ala, huenda wakabakia wanawake wenu wengi bila waume, wakabakia wanawake wakizurura humu makapera wasio na waume, na pengine wakabaki wanaume wengi bila ya kuwa na wake, au kinyume chake watabaki wanawake wengi bila ya wanaume, kadhalika watabaki Wanaume wengi bila ya wake. Yani itakuwa ni jamii iliyojaza makapera na wahuni, watu masingo wale ndio watakuwa wengi huku na ndio wenye tabu sana. Bali anasema rahimahullahu ta'ala, yakitokea hayo pakiwa pana watu wengi katika wanaume na wanawake hawajaoa wala kuolewa, ni masingo tu wanazurura humu katika miji, patakithiri kufitinika kwa zina. Fayakthuru aliftitanu bizina. Zingatia haya maneno, kutakithiri fitna kwa jambo la zinaa. Zina itakuwa karibu sana, ni fitna hizo. Bali ifa itakosekana, kule kujichunga na kujihifadhi na machafu. Taqillu al-iffa, ifa itakuwa ni ndogo sana. Bali wayafshu al-fasad, yakul rahimahullahu ta'ala, na ufisadi utaenea, utakuwa mkubwa, kwa sababu watu hawaozeshani, watu wengi ni wako single. Bali huenda, anasema, warubbama yalhaqu al-awliyaa arun, na huenda mawali wakafikwa na aibu, ikawapata mawali aibu. Naam wallah, na pana watu washafikwa na haya, tuwaidhike na wenzetu. Pana watu wana mabinti au ana binti, posa zimekuja, anakataa. Wanakuja watu wa sawasawa, watu wenye dini zao, min ahli sunnati salafiyin almultazimin almustaqimin, watu wenye akhlaq, wanasifiwa kwa makarimul akhlaq, alwaqar wasakina watawadhu. Wanakuja watu hao katika nyumba zake, anawakatalia kwa sababu tu kuna baadhi ya vitu hana mtu huyo aliyekuja, ambavyo yeye anaona vya msingi. Pengine hana kazi kubwa ya maana, sio mfanyabiashara, hana cheo chochote, kama riziki yake ni ya kawaida tu, anapata riziki ya kumlisha mkewe tu kawaida, maisha yetu ya Kiswahili ya kawaida, akamvisha kawaida, akakaa naye katika maskani ya kawaida. Watu hawa hawataki, hata kama wana dini. Familia kama hizi zimefikwa na madhara. Tuna watu hivi sasa wanalea wajukuu wa zinaa. Tunao watu katika jamii yetu wanawalea wajomba wa zinaa. Wale dada zao na mabinti zao waliozie wasiolewe wameziniwa wakati wa mimba. Sasa unalea mjukuu wa zinaa. Tunao watu hao, uso umewashuka, wametahayari, ukikutana naye hawezi kukutazama. Bali pana watu wanafungisha ndoa za haraka haraka, za mbio mbio, kustiri aibu, zile ndoa za mkeka, tayari binti ashatiwa mimba. Pana harusi ngapi humu zafanyika, mabinti wenye kuolewa ni wajawazito, vijimimba vichanga, ana kimimba cha mwezi, cha miezi miwili, ndoa yafungwa mbio mbio, utatafutwa uliko uliotia mimba wewe. Ni mmoja una mahari huna, waambiwa hivyo hivyo bwana, hiyo riziki mtapeana baadaye, ni maisha tu. Umejua sasa kwamba ni maisha. Mabinti wana mimba wakaolewa, na nikahu ni batil. Ndoa inayofungwa juu ya mwanamke aliyekuwa ni hamil ala sahih, fahadha nikahu batil yufsakh, inatenguliwa kama kuna kadhi, haisihi. Maal asaf, watu wanafungishwa ndoa hizo kustiri aibu. Na kuna madhara mangapi yamewakuta watu. Watu wanawafumania watoto wao katika vyumba vya wanaume, wamkuta binti yako kwa mwanaume. Watu wanawafumania dada zao vichochoroni huko, wamesimamishwa kwenye videti na wanaume. Wewe ambaye posa zinakuja wazikataa, watafuta nini? Sasa haya maneno haya ya al-Allamatul Munawi yana uhalisia, atunasihi kwamba tusifanye hivyo. Na mawalii tumehimizwa na Qur'ani vile vile kuondoa uoga katika mambo ya kipato. Nalizungumza hili kwa sababu ndiyo jambo ambalo watu wanaona la maana, na tuna vijana wetu wenye vigezo wanapata tabu ya kupata wake. Baadhi yetu tunatumiwa kama washenga, tunapata vizingiti vya hali ya juu, maswali yasiyokuwa ya msingi, anakuhoji tu salafi, mpaka tusema kumbe kuna masalafi wengine humu ni kanzu tu, tumefanana nao kanzu tu, pengine na ndevu, lakini fikra zetu na mioyo yetu kuhusu hii dawa wako tofauti. Kwa lile swali ambalo mtu atakuuliza. Nayazungumza haya kwa sababu yanawakuta vijana hawa wazee wenye kupeleka posa wako wanakutana na vizingiti vya kuulizwa kazi, kuulizwa kazi, makazi. Wengine wanaenda mpaka kwenye ukabila, maadha Allah, hawa wako mbali zaidi, mjitu la bara au la pwani. Maana hii mijitu ya bara nayo mtu salafi kwa maneno hayo.
Mkabila gani? Maswali haya ni ya nini kwa mtu salafu? Ni kwa sababu watu wana vigezo vingine visivyokuwa vya dini. Katika Suratu Nur Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia mawalii, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Allah anawahutubia mawalii, wa ankihul ayama minkum, waozesheni wale wasio na wenza katika nyinyi watu huru. Kwa maana ikiwa kuna watu mnaishi nao katika vijana wenu na mabinti zenu hawana waume hao mabinti, na hao vijana hawana wake, na ni vijana waungwana watu huru, mawali mnaambiwa waozesheni, fanyeni bidii muwaozeshe, ikibidi mtumie gharama zenu umuozeshe kijana wako, umuhifadhi tupu yake, umuhifadhi dini yake, muoze alafu umsimamie mpaka ajitambue, ajiweze, kwa sababu ya fitan zilizoko. Kadhalika binti yako muozeshe, ikiwezekana msaidie huyo mwenye kuoa kuishi na binti yako, mfanyie taisiri katika maisha yao, mpe katika sadakati wa zakawat ikiwa una kipato, mpe mkweo, msaidie binti yako waishi. Waankihu al-ayama minkum, lakini wasalihina min ibadikum wa imaikum. Lakini pia wakahutubiwa wale al-asyad, wale mabwana ambao chini ya mikono yao pana watumwa, watumwa wa kiume na wa kike. Enyi mabwana ambao mnamiliki watumwa, waozesheni watumwa wenu wale wema. Mtumwa anaswali, Muislamu masha Allah, anasoma, lakini ni abid. Waozesheni watumwa wenu wale wema, na vijakazi wenu, mna vibinti vitumwa, vijakazi mnavimiliki, wana dini, waozesheni. Angalia Allah kwenye Qur'ani, palipotajwa jambo la utumwa, mtu akisikia mtumwa au kijakazi, haraka haraka maumbile ya kawaida na akili zetu ni watu duni, fukara, masakin, ni watu mafakiri, maskini, wallahi hawana uwezo hata kujimiliki, wanamilikiwa kama vile bidhaa. Na ikiwa wana kitu, idha kana lilabd mal au mataa falisayidihi, ghaliban mtumwa akiwa ana mali au ana bidhaa fulani, mara nyingi ni vya bwana wake, hawana kitu. Palipotajwa jambo la utumwa, Allah anajua kabisa tutafikiria ufakiri. Hiyo dhana Allah akaifuta na hiyo shubha akaiondosha kwa kusema in yakunu fuqara, si mwafikiria ufakiri nyinyi, mwaogopa njaa. Ikiwa hao ni mafakiri, hao mnaowaoza, min al-imai wal-abid, hata min al-ahrar, ikiwa ni mafakiri, yughnihimullahu min fadli, Allah subhanahu wa ta'ala atawatajirisha hao kwa fadhila zake. Kwa nini? Wallahu wasiun alim, Allah ni mkunjufu katika riziki zake, ana riziki pana. Allah hafukariki bwana, wala haishiwi. Alim bishuuni ibadihi, Allah ni mjuzi, anajua hali za waja wake. Huyu hana, huyu anahitajia, alijua ila Allah. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yakhluqu wa yurabbi, la yakhluqu wa yudayyi. Allah anaumba na analea. Mola wetu subhanahu wa ta'ala haumbi alafu akaterekeza. Al-Imam al-Allama al-Mufassir Ash-Shinqiti al-Mukhtar al-Kabir Muhammad al-Amin katika Adwa'ul Bayan, rejea tafsiri ya aya hii, anasema rahimahullahu ta'ala, fihi wa'dun lilmutazawwij al-faqir min al-ahrari wal-abid. Anasema rahimahullahu ta'ala, fihi wa'dun, kwenye aya hii pana ahadi, lilmutazawwij al-faqir, kwa yule mwenye kuoa ambaye ni fakiri, min al-ahrari wal-abid, katika watu waungwana na wale watumwa, bi anna Allah yughnihi, ahadi ni hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamtajirisha. Wallahu la yukhlifu wa'da, anasema rahimahullahu ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala hendi kinyume na ahadi yake. Nenda kamsome al-Imam al-Allama Muhammad al-Amin Shinqiti katika Adwa'ul Bayan chini ya aya hii ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala. Ana maneno matamu ya kukufanya wewe wali usiogope ufakiri wa yule ambaye anakuja kuposa. Lakini Neno la mwisho katika mada hii niisome hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam Tirmidhi, wal hadith dhakarahu al-Imam Abu Daud na wengineo min ulama as-sunna. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, thalathatun haqqun ala Allah aunuhum, thalathatun haqqun ala Allah aunuhum, المجاهد في سبيل الله، والمكاتب الذي يريد الأداء، والناكح الذي يريد العفاف. أين أنت أيها الولي؟ Watu wa aina tatu, anasema Mtume alayhi salam, thalathatun haqqun ala Allah aunuhum, pana watu wa aina tatu Allah amejiwajibishia juu ya nafsi yake, kajifanyia ni wajibu kuwasaidia watu hao. Akamtaja wa mwanzo, almujahidu fi sabilillah, mwenye kupigana jihadi katika njia ya Allah, hapa ninapita. Walmukatabu alladhi yuridu alada, na mtumwa aliyeandikishwa mkataba, mtumwa aliye chini ya mkataba ambaye anakusudia kuutimiza mkataba wake, mtumwa muungwana aliye serious kutekeleza mkataba wake na sio muasi, huyu pia ameahidiwa msaada wa Allah. Mtu wa tatu, wanakihu alladhi yuridu alafaf, na mwenye kuoa ambaye anataka kujihifadhi nafsi yake na machafu. Hadha an-nakih alladhi yatlubu al-iffa, huyu muoaji huyu ambaye anatafuta iffa, anamuogopa Allah, asiingie katika zinaa, asitazame vya haram, asiharibu familia za watu kwa fahisha. Anakuja kwako hadha alfaqir almutadayyin talibul ilm, anamchumbia binti yako au ukhti yako, unamkatalia bisababi alfaqri, bisababi alfaqri, wa huwa dhu dinin wa akhlaq. Ittaqullaha ayuha alawliya, muogopeni Allah nyie mawali. Nazungumza na nyie ambao mnajinasibisha na da'wa salafia kwamba nyinyi ni sehemu ya ahli sunnati wal jamaa. Aina hadha alkhuluq min akhlaqi ahli sunnati wal jamaa? Tabia hii ya ubaguzi wa mali na vyeo iko wapi katika duara hili, katika jamii hii ya ahli sunnati wal jamaa? Ukisoma siyar za as-salafu salih utaona kwamba wengi wao walikuwa ni fuqara. Wallahi alazim, hiyo ndiyo siri ya salaf, walikuwa ni fuqara. Ashrafu nnasi yattabi'unahu am du'afa'uhum, ni watu watukufu matajiri wenye vyeo ndio wafuasi wa mtume au ni wale madhaifu? Qala bal du'afa'uhum. Abu Sufyan kajibu kwa uadilifu, wafuasi wa Muhammad ni mafakiri madhaifu. Na ndivyo ilivyo historia ya da'wa hii kuanzia imeanza mpaka sasa, mu'dhamuhum fuqara, lakini ni watu wenye dini na akhlaq. Mtoto wako atatunzwa. Si anazungumza Sheikh Rabi' katika vitabu vyake vingi, qamat ad-da'watu as-salafiyya ala al-faqr al-kathir wal-mal al-qalil. Ndio historia ya da'wa yetu hiyo. Kwa hivyo tuchunge hilo jambo, linatuumiza, linawaumiza ndugu zetu wanafunzi, ndugu zetu masalafi. Wake wapo wamefungiwa tu, watu hawana hayo magari, hawana watu hawana hayo majumba yenye mageti meusi, hawana, lakini wanazo baskeli zao, wana vipikipiki vyao, wanavyo vyumba vyetu viwili vitatu vya kuwastiri watoto. Akakaa binti yako, akafundishwa dini, akalelewa, akapendwa, mwenyewe ukimwona wafurahi kwa ile dini. Furaha hii huitaki wewe, wataka furaha ya kidunia? Basi waulize wenzako ambao wametazama watu wa dunia namna mabinti zao walivyokuwa. Tuna kaima ya baadhi ya mabinti, ile dini ya baba yake aliyotoka nayo nyumbani kwao, akenda nayo huyo kwa huyo mume mjitu la dunia, hana tena dini ile. Pana mabinti wamevua hijab, pana mabinti wameacha kusoma hiyo dini, wameacha ibada. Mume haswali wala sio mtu wa Kiislamu. Saa ngapi atamuhimiza mkewe? Pana watu wanalia mabinti zao hawaswali tena, mabinti zao wamepunguza hijab. Kwani hii haitoshi baba? Niqabu joto, huku pana joto huku Dar es Salaam. Lakini tumesikia kuna khilafu pia. Pana wanachuoni wasema yafaa kuonekana uso. Mume wangu ameniambia nichukue kauli ya pili nyepesi. Pana mabinti walikuwa ni mutahajibat, leo watembea uso wazi, wengine watembea na madira. Sikwambia hao walionunuliwa simu kubwa wakasikiza miziki wakajiposti, watoto wetu. Bado wewe Muislamu mwenye mabinti hujawaidhika tu, bado waangalie fulusi tu, jicho lako ni la fedha tu. Shekhe, fedha zitakuzamisha, utazama, utaharibikiwa. Lau yu'ta libni adam wadiyan min dhahab, Mtume anasema la tamanna an yakuna lahu wadiyan, mwanadamu akipewa bonde la dhahabu lako hili bwana chukua, atatamani apate mawili.
Walan yamla fahu illa turab, na mdomo wake hautojazwa isipokuwa na mchanga. Ile tani 7 wakati wazikwa ndio itakutosha, lakini fedha hazitoshi. Usiwe na mtazamo wa kidunia kiasi hicho. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.